بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قتال اللصوص والخوارج جائز. Kupigana na waizi na makhawarij ni jambo linafaa. Yakulu Imamu Ahmad rahimahullah: wa qitalu an-nusus wal khawarij jaizun idha aradu lirrajuli fi nafsihi wa malihi falahu an yuqatila an nafsihi wa malihi wa yadfa'u anha biqadri ma yaqdiru. Kupigana na waizi na makhawarij ni jambo linafaa wakimtokezea mtu katika nafsi yake na mali yake, yajuzu kwa mtu huyo kuitetea nafsi yake na mali yake, kupigana kwa ajili ya kutetea nafsi yake na mali yake. Wayadfa'u anha bikulli ma yaqdiru, na kutetea vitu hivyo vyake kwa kila anachoweza. Walaysa lahu idha faraquhu au tarakuhu an yatlubahum wala yattabi'a atharahum, lakini haijuzu kwake wakimfariki, wakiondoka au wakimwacha pale, haijuzu kwake kuwatafuta na kufuata athari zao. Kupigana nao inajuzu, lakini ikiwa wamekimbia asiwatafute na kufuata nyayo zao ili awadiriki na kuwamaliza. Walaysa lahu idha faraquhu au tarakuhu an yatlubahum wala yattabi'a atharahum, haijuzu kwa mtu huyo wakimwacha an yatlubahum, haijuzu kuwatafuta, wala yattabi'a atharahum, wala asifuate athari zao. Laysa li ahadin illa al-imam au wulatul muslimin, haijuzu kwa yoyote kufanya hivyo isipokuwa kiongozi au wale viongozi wa Waislamu. Wa innama lahu an yadfa'a an nafsihi fi maqamihi dhalik, isipokuwa mtu huyo anatakiwa aitetee nafsi yake katika makamu hayo, akivamiwa aitetee nafsi yake. Wayanuya bijuhdihi alla yaqtula ahadan, anuie kwa juhudi zake asimuue yoyote katika hao makhawarij au katika hao majambazi waliomuingilia. Wayanuia bijuhdihi alla yaqtula ahadan, anuie kwa juhudi zake asimuue yoyote, apigane nao, aitetee nafsi yake, lakini ajitahidi asimuue mtu. Fa in mata ala yadayhi fi daf'ihi an nafsihi fi al-ma'raka fa ab'ada Allahu al-maqtul, akifariki kwa mikono yake huyo jambazi akifariki chini ya mikono yake, fi daf'ihi an nafsi, katika kuitetea nafsi yake yule mtu, fil ma'raka, katika vita, fa ab'ada Allahu al-maqtul, Allah amweke mbali huyo aliyeuawa, huyo aliyeuawa Allah amweke mbali. Wa in qutila hadha fi tilka alhal, na huyo akiuawa, mtu huyo aliyeingiliwa akiuawa katika hali hii, wa huwa yadfa'u an nafsihi wa malihi, na hali anaitetea nafsi yake na mali yake, rajautu lahu shahada, huyu namtarajia shahada. Anauawa hali ya kuwa ni shahidi huyu aliyeitetea mali yake na nafsi yake, kama jaa fil ahadith, kama lilivyokuja hilo katika hadithi nyingi. Wa jami'ul athari fi hadha inma umira biqitalihi wa lam yu'mar biqatlihi wala ittibaihi. Wa jami'ul athari fi hadha, athari zote katika jambo hili, innama umira biqitalihi, ni kwamba mtu ameamrishwa kupigana naye huyo jambazi aliyemuingilia au huyo khariji, walam yu'mar biqatlihi, hajaamrishwa amuue, wala tibaihi, wala kumfuata akikimbia. Wala yujizu alayhi in suria au kana jarihan, wala hatammaliza Hatammaliza kwa kumuua akizimia au akiwa ni mwenye kujeruhiwa. Huyu khariji au huyu jambazi, mwizi, tutazungumzia mwizi, waizi na makhawariji. Huyu mwizi akiwa amezimia yule mtu hatammaliza, au akiwa amejeruhiwa pia hatammaliza kwa kumuua. Wa in akhadhahu asiran, akimkamata hali ya kuwa ni mateka, falaisa lahu an yaktulahu, pia haijuzu kumuua huyo. Wala yuqimu alayhi alhadda, wala hatamsimamishia haddi. Walakin yarfau amrahu ila man wallahu Allah fayahkumu fihi, lakini atapandisha jambo lake, atalipeleka jambo lake kwa yule ambaye Allah amemtawalisha kiongozi, ahukumu kwa mtu huyo. Hakuna haki ya kumuua huyo mwizi, hakuna haki jambazi kumuua, isipokuwa imamu kiongozi ndiyo mwenye haki hiyo. Kuitetea nafsi, naam, kutetea mali, sawa sawa. Yaqulu Sheikh Rabi, fahadhihi tafasilu fi qitali alkhawarij wassailin walbughah maakhudhatun min ahadith an an-nabiy alayhi salatu wassalam. Huu ndio upambanuzi katika kupigana na hawa makhawarij na sailin. Sailin ndio hao majambazi wanaochukua mali kwa nguvu. Walbughat pia ni kama hawa makhawarij wanaotoka katika taa za viongozi. Tafsiri hizi zimechukuliwa kutokana na hadithi nyingi kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam. Saala rajulun qala, mtu mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume swalla sallam na kusema, araaita in arada rajulun akhdha mali, unaonaje mtu akitaka kuchukua mali yangu? Qala, Mtume akamwambia, la tu'ti, usimpe mali yako. Qala fa in qatalani, akasema yule mtu, je, akipigana na mimi? Qala qatilhu, pigana naye. Qala fa in qatalani, yule mtu akisema akiniua je? Qala fa anta shahid, wewe ni shahidi, akikuua wewe umekufa kifo cha shahidi. Qala fa in qataltuhu, akasema je, mimi nikimuua? Qala fi nar, yeye atakwenda motoni. Wewe ukimuua yeye ni motoni. Hadithi nyingine, wa man kutila duna nafsihi fahuwa shahid, mwenye kuuawa kwa kuitetea nafsi yake huyo ni shahidi. Wa man kutila duna malihi fahuwa shahid, na mwenye kuuawa kwa kuitetea mali yake huyu pia ni shahidi. Wa man kutila duna dinihi fahuwa shahid, na mwenye kuuawa kwa kuitetea dini yake huyo ni shahidi. Fa idha tudiya ala al-insani fi malihi au huramihi au nafsihi falahu an yudafi'a wa billati hiya ahsan la yaqsidu alqatla. Akifanyiwa uadui mtu kwa mali yake, anataka kunyang'anywa mali yake au heshima yake au nafsi yake, falahu an yudafi, inafaa aitetee nafsi yake, atetee mali yake, atetee heshima yake, wa billati hiya ahsan, lakini kwa njia nzuri, ajitetee kwa jambo ambalo ni zuri. La yaqsidu alqatla, asikusudie kuua, ajitetee lakini asikusudia kumuua huyo anayemfanyia uadui. Yadfa'u billati hiya ahsan, anajitetea kwa njia ambayo ni nzuri zaidi. Fa idha adda al-amru ila an yaqtulahu, likipelekea lile jambo amuue huyo jambazi, fa innahu fi hadhihi alhala la yahtamu biqatlihi, katika hali hii hatashughulikia kumuua. Ikipelekea jambo lenyewe ila an yaktulahu, fa innahu fi hadhihi alhala la yahtamu biqatlihi, bado aitetee nafsi yake, atetee mali yake, lakini isiwe kwamba anakusudia kumuua yule mtu. Wa in kutila fahuwa shahid, akiuawa yeye ni shahidi. Qala faddifau anil mal wa anil irdi wa anil nafsi fi hadhihi alahwali ajaza ash-shari'u lilmu'tada alayhi an yudafi'a an nafsihi wa malihi wa huramihi. Mtu kuitetea mali Na kutetea heshima yake na kutetea nafsi. Katika mfano wa hali hizi, Mtume amejuzisha kwa mwenye kufanyiwa uadui, mwenye kuvamiwa, an yudafia an nafsihi, aitetee nafsi yake na mali yake na heshima zake. Mtume ameamrisha ajitetee. Bal aujaba ba'dhu ulama ad-difaa anil hurumat, bali wamelazimisha baadhi ya maulama wamelazimisha mtu kuzitetea heshima zake, zaujatihi, mke wake, wa ukhtihi, dada yake, an harimihi, amtetee harimu wake. Yajibu alayhi an yudafia an nafsi an dhalik, ni lazima mtu awatetee hao, ni heshima yake hizo zote hizo, dada yake, mke wake, halati yake, wote hao ni harimu zake. Fa idha dafa'a dhalika biadna alasbabi falhamdulillah, akitetea hao kwa sababu ndogo inatosha, alhamdulillah. Akiwatetea hao wote lakini kwa sababu ndogo tu, nafsi ya kuwatisha wale majambazi, ikiwa wataondoka inatosha hiyo. Wa in adda al-amru fi an-nihaya ila qatlihi fala ithma alayhi wal maqtulu fi an-nar, likipelekea jambo hilo mwishowe hatimaye kumuua huyo jambazi, huyo aliyemvamia, hakuna madhambi kwa huyo aliyeua. Wal maqtulu fi an-nar, na huyo aliyeuawa atakwenda motoni. Wa in qutila au in qutila almu'tada alayhi fahuwa shahidun insha Allah, akiuawa huyu mwenye kufanyiwa uadui, mwenye kuvamiwa, huyu mwenye kuvamiwa achukuliwe mali yake au harimu zake, akiuawa fahuwa shahidu, huu ni shahidi insha Allah. Yani yakunu binafsihi qasidan wajha Allahi tabaraka wa taala, yani awe katika nafsi yake anakusudia uso wa Allah tabaraka wa taala, wa multaziman shar'a Allahi azza wa jalla, mwenye kujilazimisha sheria Allah azza wa jalla. Huyu ambaye ni shahidi, sio mtu yoyote, sio mtu yoyote, ni mtu multazim, asali, afunga, ni mtu mwema. Akivamiwa sasa, akiuawa, huyu ndio shahidi, sio mtu yoyote tu milaji miraa akivamiwa pia ni shahidi, hapana. Tunasema laysa mujarrad ad-difai 'anil nafsi, si mujarrad wa kutetea nafsi tu mtu anakufa shahidi, hapana, mpaka mtu mwenyewe awe ni mtu mwema. Lianna al-a'mala binniyat, sababu amali zote huzingatiwa kwa nia. Allahu abaha li wa ajaza li bal aujaba li ad-difa'u an nafsi wa mali au ajaza li dhalik, Allah amenihalalishia au amenijuzishia, bali amewajibisha, amelazimisha kwangu kuitetea nafsi yangu na mali yangu, au ajaza li dhalik, au amejuzishia hilo. Inafaa mtu kuitetea nafsi, kutetea heshima yake, kutetea jamaa zake na mali yake. Hili jambo linafaa, mtu asitoe mali yake bure bure, aitetee nafsi. Akiuawa ni shahidi. Lakini mtu amekuja, nipe milioni 1, nipe wewe, watoa tena, watoa mfukoni wampa, watafuta tafuta kwenye makabati wampa. Hapana, itetee nafsi yako, si utauawa, utauawa shahidi. Lakini twapenda dunia, twatoa kila kitu hapo, mpaka kitu ambacho hujaambiwa utoe pia watoa, kwa kupenda dunia tu, si ndio? Tuko hivyo. Lakini mtu atakiwa aitetee nafsi yake, atetee mali yake, akiuawa ni shahidi huyu. Lakini tena watoa kila kitu, nipe simu, watoa simu na pesa pia watoa kwa uoga, watetemeka, watoa pesa, watoa saa, hukuambiwa saa, lakini waitoa kwa uoga. Haitakii Muislamu kuwa dhaifu namna hiyo. Muislamu hatakii kuwa dhaifu kiasi hicho. Kama huwezi kupigana, kimbia, mbio pia huna, huwezi. Falimamu Ahmadu bana hadhihi almas'alata ala hadhihi alahadith. Alimamu Ahmad amezingatia masala haya kwa hadithi hizi. Wayaksidu anna ar-rasula abaha qitalahu wa lam yubih qatlahu, anakusudia kwamba mtume amehalalisha kupigana na huyo jambazi na huyo mwizi na huyo khariji, wa lam yubih qatlahu, Hajahalalisha kumuua. Sharaa alqitala wa lam yashra' qatlahu. Farqu baina alqital walqatl. Allah ameweka kupigana naye lakini hajaweka kumuua. Fa anta la tanwi qatlahu innama tanwi mudafa'atahu. Wewe ukipigana naye hunuii kumuua, isipokuwa unanuia kumzuia asichukue mali yako, asikumalize. Fa in indafaa, akizuilikana, akiondoka, falhamdulillah. Wa in lam yandafi illa biqatlihi, asipojizuilia isipokuwa kwa kumuua, falhukmu ma qalahu ar-rasulul karim alayhi salatu wassalam, hukmu ni alivyosema Mtume mtukufu alayhi salatu wassalam, hadha almu'tadi fi nnari idha qatala, adui huyu aliyevamia mtu atakwenda motoni akiua. Walmu'tada alayhi, yule mwenye kufanyiwa uadui, mwenye kuvamiwa, idha kutila shahid, akiuawa huyu ni shahidi. Qala wa idha waqa'a asiran fi yadika au jarihan la taqdi alayhi, akianguka au akitokea hali ya kuwa ametekwa, yuko katika mikono yako, au amejeruhiwa, ameanguka amejeruhiwa, la taqdi alayhi, usimmalize. Laisa laka haqqun an tujhiza alayhi, wewe huna haki kummaliza, huna haki kummaliza. Idha walla mudbiran laysa laka an tattabi'ahu, akikimbia pia huna wewe, huna haki ya kumfuata. Intaha sharruhu, shari yake imemalizika, imekoma hapo. Akikimbia shari yake imekoma. Wa huwa almatlub, na hili ndilo linalotakiwa. Imma bisukutihi sari'an jarihan, linalotakiwa ima ni kuanguka adui huyo hali ya kuwa ni sari', ameanguka, amezimia, jarihan, mwenye kujeruhiwa. Wa imma bi an walla al-adbara hariban, na ima ni kurudi nyuma hali ya kukimbia. Fala tattabihu, simfuate tena. Wa idha saqata jarihan, akianguka adui huo hali ya kuwa amejeruhiwa, fala tujhiza alayhi, usimmalize. Ameshaanguka amejeruhiwa, hawezi kukimbia tena, mkamate, mpeleke kwa kiongozi, mpeleke, usimmalize. La yajuzu laka dhalik, haifai hilo kwako. Lianna hadha yakunu hinaidhin min aludwani, hii sasa itakuwa ni katika uadui. Liannaka umirta bimuqatalatihi, Sheikh anarudia tena, liannaka umirta bimuqatalatihi wa lam tu'mar biqatlihi, wewe umeamrishwa kupigana naye, hujaamrishwa kumuua. Wa in waqa asiran fi yadika, akiingia hali ya kuwa ni mateka, yuko katika mikono yako, falaisa laka an taktulahu, haijuzu wewe kumuua, au tuqima alayhi alhadda, au kumsimamishia hadi. Kama ni mwizi, kama ni jambazi, wewe huna haki kumuua, huna haki kumsimamishia hadi. Tarfa'u sha'nahu sha'na hadha alasiri ila wulati alumur, ulipeleke jambo la mateka huyu kwa viongozi, peleke kwenye hukumu hizi za viongozi za kidunia, akafungwe hata kama ni siku mbili, shauri zao. Wahumu alladhina yunafidhuna fihi hukma Allah, hawa viongozi ndio wanaopitisha na kutekeleza hukumu za Allah, au ma yuriduna, au wanavyotaka wao. In khalafu, wakikhalifu hukumu ya Allah, falmasuliyatu alayhim, masulia sasa ni kwa hao viongozi. Wewe huna jukumu tena, lakini mpeleke kwa hao hao, wewe usitekeleze hadi kwa mwizi huyu. Kwa jambo la kuua au kumteketeza mwizi kwa moto, hili jambo ni la kimakosa, ni la makosa. Jambo la kumuua mwizi, kumtia tairi akateketea mwizi, hilo jambo ni la kimakosa watu wanavyofanya. Kama kuna sheria ya Kiislamu, watu wote walioshiriki wale wote wanauawa na wao waliomuua wote wanauawa, kama ni 10 5, wote sheria ya Kiislamu inasema wale wauawe kwa vile wamemuua huyu mwizi. Hakuna hukumu ya kuua mwizi.
La nashhadu li ahadin min ahli alqibla bijannatin wala nar, hatumshuhudilii yoyote katika Waislamu kwamba anakwenda peponi wala motoni. La nashhadu li ahadin min ahli alqibla bijannatin wala nar, hatumshuhudilii yoyote katika Waislamu kuwa huyo anakwenda peponi wala kwenda motoni, hatuna haki hiyo. Qala alimamu Ahmad, wala nashhadu ala ahadin min ahli alqibla biamalin ya'maluhu bijannatin wala nar, hatumshuhudilii yoyote katika Uislamu kwa amali yoyote aliyoifanya kwamba huyu anakwenda peponi au huyu anakwenda motoni, hatuna ushuhuda huo. Narju lisalih wa nakhafu alayhi, sisi tunamtarajia mtu mwema kwamba atakwenda peponi, tunataraji hivyo na tunamwogopea. Wanakhafu ala almusii almudhnibi, tunamwogopea mtu muovu mwenye madhambi kwenda motoni. Wanarju lahu rahmatallah, pia huyu tunamtarajia rehma ya Allah. Huyu huyu muovu mwenye madhambi pia tunamtarajia rehma ya Allah. Lakini huwezi ukamhukumu muislamu mwenzako kwamba yule ala miraa, yule enda motoni. Huna haki hiyo, hatuna haki hiyo. Nakhafu alayhi, nakhafu ala almusii almudhnibi wa narju lahu rahmatallah, tunamtarajia rehma ya Allah muislamu huyo asi mwenye madhambi. Hatuwezi tukasema yule moja kwa moja enda motoni sababu alikuwa ni mlevi. La, hatuna haki hiyo. Wala nashhadu ala ahadin min ahli alqibla biamalin ya'maluhu bijannatin wala nar, hatumshuhudilii yoyote katika Uislamu kwa amali aliyoifanya, hatumshuhudilii pepo wala moto, illa idha kana kufra, isipokuwa amali yake ikiwa ni ukafiri. Kana kufran billah, amali zake ilikuwa ni kumkufuru Allah, au shirkan billah, au kumshirikisha Allah na vitu vingine. Fahadha lahu hukmuhu, huyu ana hukumu yake. Huyu hukumu yake aliyekufa ni mshirikina moja kwa moja, huyu hukumu yake ni motoni, kama ilivyokuja katika aya nyingi. Amma bima'siyatin min almaasi fala nahkumu lahu bijannatin wala nar, ama mtu huyo kwa maasi yoyote katika maasi, huyu hatumhukumii kwamba anakwenda peponi wala moto. In amila salihan narju lahu aljanna, akifanya amali njema muislamu tunamtarajia pepo. Wa in amila ma yujibu nara, akifanya mambo amali ambayo inawajibisha moto, na khafu alaihi, tunamwogopea moto huyu. Narju lilmuti' wa nakhafu ala alasi, tunamtarajia mwenye kutii pepo na tunamwogopea asi moto. Wala naqta'u li ahadin bijannatin wala nar, lakini hatumkatii yoyote kwenda peponi huyo mwenye kufanya amali njema, pia hatumkatikii kwamba huyu moja kwa moja enda peponi, wala huyo asi hatumkatikii moja kwa moja kwa huyo enda motoni. La, lianna hadha laysa illa lillahi azza wa jalla, hili ni kwa Allah, si kwa mtu yoyote isipokuwa ni kwa Allah azza wa jalla, ndiye anayehukumu pepo na moto kwa watu. Illa kufran bawaha, illa kufran bawaha, isipokuwa ukafiri wa wazi, isipokuwa ukafiri wa wazi. Makafiri wa wazi wanakwenda motoni. Yahudi, Nasrani, kafirun wadhihun, Myahudi, Mkristo, kafiri wa wazi. Hadha yuqalu fi nnar, huwa anaambiwa huyo anakwenda motoni. Naqta'u bi anna alkafira bin fi nnar, tunakata kabisa, tuna uhakika kabisa kwamba kafiri akifa na ukafiri wake anakwenda motoni. Wa amma almu'min alasi au almuti' fala nahkumu li ahadin bijannatin wala nar, ama muislamu asi au muislamu mwenye kumtii Allah hatumuhukumii yoyote katika hao kwamba huyu mutii anakwenda peponi au yule asi anakwenda motoni. Sisi hatuna haki hiyo. Hadha ila Allahi azza wa jalla, hukumu hii ni kwa Allah azza wa jalla. Wanarju lilmuti wa nakhafu ala alasi, tunamtarajia mwenye kumtii Allah pepo na tunamwogopea moto mwenye kumwasi Allah katika Waislamu.
Narju lisalihi wa aidan nakhafu alayhi, tunamtarajia mtu mwema pepo na pia tunamwogopea adhabu. Liannahu qad yakunu ya'malu fima yabdu linnasi alkhair wa huwa fil waqi'i khilafu dhalik. Asema kwa sababu huyu huyu mwema huenda akafanya amal katika mambo ambayo amali ambazo hudhihiri kwa watu kheri, kwamba anafanya kheri inadhihiri kwa watu kwamba afanya kheri, kumbe katika uhalisia ni kinyume cha hivyo. Wakad hasala rajulun athkhana fil aduwi wa qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam innahu fi an-nar dhahiruhu mujahid lakinna an-niyyata shay'un akhar. Ilipatikana mtu mmoja athkhana fil adui, yani alizidisha katika kumuua yule adui. Athkhana fil adui, alizidisha katika kumuua, alifanya mubalagha kumuua adui. Mtume akasema innahu fi nar, huyu atakwenda motoni. Huyu dhahiruhu mujahid, dhahiri yake ni mujahidi huyu, lakini nia ilikuwa ni kitu kingine, ilikuwa hana nia ya kwamba anamuua lillah. Huyu Mtume akasema innahu fi nar. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya amali njema kwa dhahiri ya watu kwamba ni mtu mwema, kumbe ni kinyume cha hivyo. Ndio maana hatuna haki ya kumhukumia mtu kwamba huyu enda peponi au huyu enda motoni. Wakadhalika alladhi usiba bisahmin, vile vile yule aliyepatwa na chembe silaha. Qala sahabatu fulanun shahid, masahaba wasema fulan ni shahidi huyu, fulanun shahid. Hatta atau nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakamfuata Mtume sallam. Qala, Mtume akasema kalla, hapana, sio shahidi huyu. Inna shamlata allati ghallaha lataltahibu alayhi nara, ile nguo aliyoipora aliyoificha katika ghanima, kumbe alificha nguo kwa kuiiba. Inna shamlata allati ghallaha lataltahibu alayhi nara, ile nguo ya sufi ile aliyoichukua akaificha, ile itambimbirikia moto, ile itakwenda mchoma nguo ile motoni. Kwa hiyo kumhukumia mtu tu kwamba yule enda peponi, hilo jambo lina makosa. Isipokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, Allah amewataja katika Qur'ani, Mtume amewataja katika hadithi kwamba wenda peponi. Hawa hatuna shaka nao, sababu kuna nasi ya aya na hadithi. Allah amewaridhia, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Hizi ni aya zinathibitisha kwa masahaba wote wanakwenda peponi, hilo hatuna shaka nalo. Wa Ummul Ala kana indaha Uthman ibn Mad'un tumarridhuhu. Ummul Ala alikuwa kwake Uthman ibn Mad'un akimuuguza, famata, akafariki huu Uthman ibn Mad'un. Faqalat, akasema huyu Ummu Ala, ya Aba Saib laqad akramaka Allah, ewe Abu Saib, Allah amekukirimu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama yudriki anna Allah akramahu, lipi lililokujuza kwamba Allah ameshamkirimu huyu anakwenda peponi? Ma yudriki. Mtume anamwambia huyu Ummul Ala aliyesema hivyo, akamwambia wama yudriki anna Allah akramahu, lipi lililokujulisha kwamba Allah amemkirimu huyu aliyekufa? Wallahi inni la rasulullah wala adri ma yufalu bi, na hapa kwa Allah, mimi ni mtume wa Allah na sijui nitakavyofanywa mimi. Faqalat, akasema Ummul Ala, la uzaki ahadan ba'dahu, simtakasi yoyote baada yake. La uzaki ahadan ba'dahu, simtakasi yoyote baada yake. Thumma ra'at fi naumi, kisha akaota usingizini huyu Ummul Ala, anna lahu ainan tajri, kwamba huyu Uthman bin Mad'un ana chemchemu ya maji inapita. Fa akhbarat Rasulallahi Sallallahu alaihi wasallam, akamuelezea Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala dhalika amaluhu, Mtume akasema hizo ndio amali zake. Faqala dhalika amaluhu, hizo ndio amali zake zilizomfanya hivyo apewe hizo chemchemu zinapita mbele yake za maji. Ashahid annaka la tajzimu li ahadin bijannatin au nar. Ushahidi wa hadithi hizi zote ni kwamba wewe usimuhakikishie yoyote kwamba anakwenda peponi wala mwingine kwamba anakwenda motoni. Usihakikishe jambo hilo, haistahiki kwa mtu yoyote, Muislamu yoyote kusema hivyo kwamba fulani yuko peponi, fulani yuko motoni. Hana haki hiyo. Hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayejua waja wake fulani wako peponi, waja wake fulani wako motoni, hawa watakwenda peponi, hawa watakwenda motoni. Ni Allah pekee anayejua hayo. Yoyote katika sisi hana haki ya kusema hivyo. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.